Waandishi wa habari mkoa wa Tanga wametakiwa kutoa elimu ya kuhamasisha jamii juu ya maradhi yanayoambukizwa ikiwemo COVID ili kuweza kufikisha ujumbe sahihi kwa jamii namna ya kujikinga na kupata chanjo, lengo likiwa ni kujiweka tayari kila wakati na kuwa na afya imara. Hayo yamesemwa na mratibu wa chanjo mkoa wa Tanga Pili Ahamadi wakati akitoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga yaliyoandaliwa na Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, yaliyolenga namna ya kuhabarisha jamii juu ya ugonjwa wa COVID na namna ya kuondokana na dhana potofu kuhusiana na chanjo kwa jamii. Mratibu huyo amesema endapo wanahabari watapewa elimu ya kutosha, wanaweza kufikisha ujumbe ipasavyo kwa jamii na kuondokana na dhana potofu juu ya chanjo zinazotolewa za ugonjwa wa COVID.
Lengo kuu la kukutana na waandishi wa habari ni kuwaelezea changamoto na mikakati ya namna ambavyo wao wanaweza kutusaidia katika kutoa elimu na kuhamasisha, lakini pia kuwajengea uelewa kwa vile ambavyo hawana elimu navyo. Fursa hii ni nzuri sana, lakini pia inahitaji kuboreshwa kwa maana ya kwamba wataalamu wa afya kama wadau na mashirika mbalimbali yakiwa na fursa za kufanya mafunzo ya changamoto au huduma zote za kiafya zinazoendeshwa katika nchi yetu, wana nafasi ya kushiriki ili kuweza kufikisha ujumbe sahihi kwa jamii. Wao wakipewa elimu ya kutosha wakashiba, wanaweza kutufikishia ujumbe ipasavyo katika jamii, lakini pia itakuwa ni chachu ya kuondoa zile dhana potofu zote ambazo zinajengwa na jamii kuhusiana na huduma nzima za chanjo. Tutambue kwamba chanjo ni kinga, sio matibabu. Inalenga kumtengezea mtu kinga ya mwili kwa ajili ya kupambana na maradhi ambayo yanazuilika kwa chanjo husika. Hivyo basi, tunaposema neno chanjo ni hiari, ni kwa maana ya kwamba tunampatia chanjo mtu ambaye yuko mzima, sio mgonjwa. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha kupata chanjo. Chanjo ni hiari, lakini tunatakiwa tuwaelimishe watu wetu ili tuweze kuwaokoa katika majanga mbalimbali au magonjwa mbalimbali yanayozuilika kwa chanjo.
Saidi Bandawe ni katibu mtendaji wa taasisi ya Gift of Hope, akatumia fursa hiyo kuitaka jamii kutokuwatenga watu wanaotumia dawa za kulevya, badala yake wapewe ushirikiano na kuwasaidia namna ya kujikinga na ugonjwa wa COVID pamoja na matumizi ya chanjo.
Kupitia hiki chama cha waandishi wa habari TAMWA kimefanya kikao kazi na waandishi wa habari, lakini wametuita sisi kama jamii ya watu wanaotumia dawa za kulevya kuweza kushare changamoto zinazohusiana na COVID-19 ama uviko 19, na tumeweza kuelezea changamoto, lakini pia kuelezea jinsi gani tunaweza kupambana na huu ugonjwa wa COVID-19, lakini pia kuwapa taarifa sahihi watu wetu kwenda kwenye huduma zinazopatikana maana kupitia chanjo, lakini na zile aina nyingine za vizuizi. Kwa hiyo tumefurahi sana kushirikiana na waandishi wa habari, lakini mwisho wa siku wote tunataka Tanzania iwe salama, lakini tusiache jamii ya watu wanaotumia dawa za kulevya, kwa sababu nao ni binadamu na wanastahili kupata hizi huduma kama wanazopata Watanzania wengine.
Kwa upande wao waandishi wa habari waliopata mafunzo hayo, akiwemo makamu mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Tanga Buruhani Yakubu, wameshukuru TAMWA kwa kuwapatia mafunzo ya kuelimisha jamii juu ya maradhi ya COVID na namna ya kujikinga na kuahidi kushirikiana na jamii kutoa elimu juu ya ugonjwa huo.
Sisi kama waandishi wa habari tunaona kwamba TAMWA wametuamsha ili tuweze kufanya kazi au kuandika story ambazo zitaiamsha jamii kujua kwamba wajikinge vipi na COVID. Hata kama sasa hivi inaelezwa kwamba ipo au haipo, lakini kujikinga kunasaidia pia kujikinga na maambukizi mengine. Kwa mfano, tabia ya kunawa mara kwa mara, kutokaa katika mikusanyiko, kwa mfano kwenye daladala kuachiana space, ni vitu ambavyo vitawafanya watu hata kama kutatokea tena maambukizi makubwa ya COVID ya namna ile yaweze kuwasaidia kujikinga.
Wananchi mpaka sasa hivi hawajui kama upo au haupo, na ndio maana tahadhari zile zilizokuwa zimechukuliwa watu hawazichukui. Sasa sisi tunao wajibu wa kuwakumbusha watu kuchukua tahadhari zile, kwa sababu pia zimesaidia katika magonjwa mengine ya kuambukiza. Kwa sababu tulipata takwimu kuwa magonjwa ya kuambukiza yalipungua kutokana na tahadhari zile. Kwa hiyo sisi kama waandishi tunapaswa kuelimisha jamii waendelee na tahadhari hizo za kwenye misongamano, wachukue tahadhari za kuvaa barakoa au kunawa. Kwa kweli mimi nimefurahi TAMWA wameleta mafunzo haya na najua yatatusaidia sana.
Glory Machare, Tanga Television.